Karibu tena, kipindi ni Mandhari ya Wiki na leo tunazungumzia swala zima la sanaa na usanii. Zedi, narudi kwako. Umesema kwenyu wewe ndio mpole, sio? Hao wengine wanaigiza, wanachekesha ama wanafanya nini?
First born wetu ni Imam, alafu mimi ndio wa pili, hao wengine bado wako shule.
Wako shule.
Bado ni wadogo, hakuna mtu ameingilia mambo ya usanii.
Lakini si umesema wale ni wachekeshaji, wanachekesha nani?
Okay, pia huyo brother yangu mkubwa Yusuf pia ni mfani, ni venye hajaamua kuwa msanii.
Na yeye anakuambiaje kwa sababu nizungumzie mambo ya dini na kadhalika?
Okay, napata support kwa familia yangu. Wajai niambia ati wakanikashifu wakaniambia hapana.
Ndio.
Napata support.
Naam. Kuna hili swala la wanafunzi katika shule. Mara nyingi wanafunzi wanategemea kusoma na kuandika na kuhakikisha kwamba anaongoza katika masomo, lakini sio katika sanaa. Unafikiria inatakiwa tufanyaje kama taifa ili pia hao wanafunzi wakitoka chini pia wanaanza kukuza na kupalilia vipawa vyao? Naam.
Paul, pengine nilikuelezea kwamba nafanya kazi na Kenya Institute of Curriculum Development.
Naam.
Na pale tuko na channel ya kufundisha wanafunzi pia. Na kwa ile channel sana sana tunapenda kupatia wanafunzi ile platform pia ya drama.
Ndio. Ndio.
Iko na drama mingi sana, tunaweka creative and performing arts all the time. Tuko nayo kabisa kabisa, tumewapatia airtime mingi sana.
Ndio.
Na pia sasa saizi vile tuna come up na hii new curriculum. Umesikia mambo ya curriculum reform, mara tunataka kufutilia 844, sasa tunataka kuchukua ile curriculum ingine ambayo inakuwa
Inahusisha vitu vingi. Naam.
Thank you very much. Unaona Kiswahili?
Naam. Naam.
Sasa kuna pia kitu ambayo inaitwa performing arts. Kuna mali sasa itafika sasa watu wanaenda kufanya vitu ambavyo wako na talent in. Tuseme kama wewe ni creative and performing artist, unachukua hii pathway. Kama wewe pengine ni sports ndio kitu ambayo unaenda kule kule.
Fani yako? Naam.
Sasa hiyo ni kitu muhimu sana. Kwa vile mimi wakati ule nilikuwa shule, kulikuwa na kitu kama hiyo, ningeenda nikafanya performing arts.
Naam. Naam.
In fact, niliitwa kufanya creative and performing arts.
Nakujua.
Mamangu akasema hii drama unafanyanga bila degree, unaenda kusomea drama kwa nini? Kaka, soma kitu kingine. Nikaangalia nikaona maybe media ndio the next option. So nikaanza kufanya media.
Naam. Sasa wewe lazima kuna malengo. Leo unachekesha watu, unafanyaje ili uimarike? Leo uchekesha watu, kesho, kesho kutwa mtondogo, inakuwaje?
Okay, inajileta yenyewe. Unakaa ukitembea, for example kama mimi nisiongelee watu wengine, nikiwa safarini nakaa tu naona kitu funny alafu naandika. Kitembea hivi labda ni ama for example ni mi hupenda comedy sana ya futa na sana sana pia kuweka wanaume kwa line, unaona? So
Nilitaka kukuuliza kwa sababu umekuwa unaongea vibaya kuhusu wanaume. Kwa nini hawako kwa line ama namna gani?
kivipi?
Si umesema unaweka kwa line, vipi?
Si kuwakumbuka tu.
Wako kombo?
As in, unajua kwani napenda kuongelea wanaume sana? Kwa sababu mwanaume ni mtu special sana, kwa sababu hata uongele mwanaume vibaya aje mwanaume hatawahi catch hata kutukana. Ongelea vibaya tu mademu na heels zao ama na makeup zao, utapashwa kwenye Facebook na nini. Lakini wanaume hata siku moja sijaipata mtu ananitusi, na kila siku nawaongelelea.
Na pale katika umetaja Facebook na Twitter na kadhalika. Watu wanakuambiaje katika Facebook na Twitter kwa jumla tu, hata kama hawajakuona ukiigiza? Si una marafiki wengi sana ambao wanakufuata na wanakuuliza pale nini katika inbox,
Sana. Ananiuliza nitaolewa lini?
alafu unawajibu vipi?
Alafu
Okay, sina jibu.
Okay. Lakini unachomaanisha ni kwamba unapokuwa maarufu unakuwa mtu wa watu kabisa. Sasa
Lazima uwe mtu wa watu kwa sababu hao watu ndio wamekufikisha hapo. Lazima uheshimu mafans wako. Yeah.
Turudi katika ile swala la mpira, manake zamani ilikuwa fani ambayo wanaume ndio walikuwa wanapenda. Utapata kwamba mwanaume ndiye anashabikia Man U na kadhalika. Na wewe inakuwaje unashabikia Chelsea? Yaani kwa maana ya wanawake na mpira inakuwaje? Si sana.
Ina maana hakuna mwanaume ana watch soap opera.
Tuseme katika hiyo yako hiyo wanaume wanaona, lakini sasa pia inataka kujua nini kilikusukuma sana ukaanza kupenda mambo ya mpira na hata Zile stizai zako pale kwenye ukumbi ni mambo ya mpira sana sana.
Okay, nilianza kupenda ball nikiwa shule, juu nilikuwa nacheza futa. Alafu pia katika malezi yangu sijalewa na wasichana. Nilikuwa nimelelewa na huyu ndugu yangu Yusuf sana. So akienda kucheza ball namfuata. Sijawahi cheza michezo za wasichana hata moja. So nikapenda ball, nikakuwa fan wa Chelsea. Hapo na hapo sijaiachilia na siachili.
Na unapanga kufanya hii kazi mpaka lini? Kwa maana kwanza unafanya tu hapa Kenya ama unaweza taka pia kufanya nje?
Naweza taka kufanya nje, usiniulize ati mwisho ni lini. Comedy haina mwisho, labda uzee tu ama kifo.
Okay. Endelea, unajua wewe ni mchekeshaji, tunaweza kukusahau. Endelea kuhusiana na kulikuwa na lile swala ambalo la shule. Unafikiria kuna walimu wa kutosha ambao wanaweza kuelekeza wale wanafunzi katika haya mambo ya drama? Manake huo ni kama wito mara nyingi katika haya mambo ya kuchekesha, lazima kuwe na ubunifu fulani. Unafikiria kuna walimu wa kutosha kuhusu swala hili la kuigiza na kadhalika na mambo ya sanaa?
Naona hatuna walimu wa kutosha.
Ndio.
Kwa vile hata wewe ukiwa shule drama ilikuwa inaanza saa 10, saa zile lessons zimeisha, watu wanaenda sports, nyinyi mnaenda drama, si ndio?
Ndio.
Na ingawa tulikuwa na wakati wa sports in between lessons, utapata kuna time ya PE mnaenda nje mnafanya PE, lakini ile muda ijapewa drama ama creative and performing arts, unless umeenda kwa hizi shule za kifahari ambapo watu wanalipa pesa mingi sana.
Ndio.
Lakini tukikuja kwa shule za Kikenya ambazo zinakuwa supported na government, utapata hakuna ile opportunity. Na walimu wenyewe pia utapata ni mwalimu wa biolojia, ikifika saa 10 tena sasa anageuka na kuwa mwalimu wa drama. Ama kama saa zingine mnaweza kukuwa na ile hela ya kulipa walimu extra, mnawalipa kama BOG, mnawalipa wanakuja kutrain watoto kuperform arts. Kwa hivyo si wote wako na ile chance, hawana.
Naam.
Hatuna walimu wa kutosha, to be honest. Hatuna.
Na wewe vile ulianza, nataka kuelewa katika shule ya upili ulikuwa unafanya unaigiza ama ilikuwaje?
By the way, swali nzuri. Comedian wote walianzia kwa drama, but mimi hata sijai hata ingia hata siku moja. Nimeingia tu comedy nikiwa hivi hivi mzima.
Na walimu wako wa zamani wanapokuangalia, mnapokutana nao siku hizo, nakuambiaje?
Okay. Sikuwa mzuri shuleni.
Mzuri vipi kwa
Okay. Comedian wote tuseme tu kweli, lazima alikuwa sumbua. Juu hii comedy kwa shule utaipeleka wapi? So nilikuwa noisemaker na kusumbua sana, lakini saidi ya vitabu sikukua. Sikukuwa, ume understand? Sikuwa nashikanisha. So ndio naambia wazazi.
Moja kuunga moja ulikuwa unapata 4 badala ya 2.
Nilikuwa naelewa tu kengele ya break na ya lunch sana sana, hizo zikuwa inipita.
Okay. Sofia kutoka Muhoroni, halo.
Hello.
Hali namna gani? Habari za Muhoroni?
Nzuri sana.
Naam, una swali kuhusiana na mada hii yetu ya sanaa na usanii?
Niko na swali
Naam.
nauliza umetokea wapi?
Kidogo endelea, lakini kidogo mahali huko ni kama kuna tatizo la mawasiliano. Halo?
Nasema hivi, tumefurahia sana na tumechangia hiyo ni kazi nzuri kwa wasanii wetu, na tunazidi kuwatia bidii, wasiri tunafanya kazi.
Naam. Naam,
Tunasema asante sana na tumefurahia kipindi cha leo sana.
Sofia, naomba upunguze sauti ya TV yako manake hatuelewani kwa sababu sauti ya TV iko juu.
Nimeshapunguza.
Sasa nakupata. Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa kipindi cha leo
Halo?
tunachangia kwamba wasanii wetu wazidi kufanya kazi nzuri na kwa bidii.
Naam, kuna mawasiliano yamekuwa mabovu kidogo. Kuna Adika, halo.
Hello.
Hali namna gani? Halo?
Hello.
Halo, endelea.
Ya, jina langu ni Spencer Adisa.
Ya, endelea Bwana Adika.
Nimeona na mimi ni fan wa Zedi.
Ndio.
Ya, lakini pia mimi ni artist but I'm a poet.
Naam.
Ya, lakini sasa shida inakuwa promotion inakwanga stage managed, unaona?
Naam. Okay. Wewe unasema ni msanii mshairi, sio?
Ya, mimi ni mshairi.
Kiswahili ama Kizungu?
Kizungu.
Hebu tupatie mstari moja alafu manake huyu ni mhakiki wa Atino, ni mhakiki wa mambo ya Kiingereza. Mstari moja alafu tuendelee.
Sawa. Nimeandika kadhaa.
Hauna ambayo iko kwa kichwa bwana.
Unajua sasa yangu ni different, mimi si orator, unaona?
Okay, sawa, nimekuelewa, lakini ulichosema ni kwamba kuna swala la ubaguzi kidogo, sio?
Ya, imekuwa stage managed sana. Sasa wale wenye wako nayo sana sana hawezi kupata ile opportunity ya kwenda mbele, lakini wale wenye tuseme ni kama hawana, lakini walipata ile chance ya kupata wale watu wenye wana promote, ndio huwa wana tuseme kufaulu.
Ndio. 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 Sawa, nashukuru sana Bwana Adika.
Ndio.
Haya. Zedi, kwamba kuna ubaguzi, nyinyi ni kama mmesaidiwa saidiwa hivi kulingana.
Unasema kuna ubaguzi katika comedy?
Amesema tu katika mambo ya sanaa kidogo.
Okay, mimi sijui mambo ya ubaguzi kwa sababu mimi nilienda pale nikapatiwa tu kama wale watu wengine.
Ndio.
Yeah.
Lakini naweza zungumzia mambo ya ubaguzi. Lakini kwanza acha niseme hii mambo ya Biblia huwa inasema wengi wameitwa lakini wachache wachaguliwa.
Ndio.
Kwa vile sasa wewe lazima ung'ang'ane pia, unajua?
Naam.
Sasa lakini tena tukikuja kwa ubaguzi, naweza kusema kuna ubaguzi sana sana kwenye TV, ubaguzi wa rangi. Mtu kama mimi, hii kala yangu, sijui kama kamera inaniona, maybe inaniona.
Inakuwa
Ukiangalia utaona sana sana watu wenye wako kwenye TV wana rangi ya thao. Wale wa star alafu wanakaa kama wako na waist ile ndogo, wako na, unajua wameumbwa wakaumbika.
Akina Nabiswa.
Lakini ningeomba watu wapewe chance wote, hata kama rangi yako ni ile ile nyeusi, upewe chance.
Naam.
Saa zingine wako na talent sana.
Endelea mchekeshaji.
Okay, mambo labda ya ubaguzi, labda kwa comedy, mtu atafeel labda amebaguliwa but anaambiwa ukweli kwa sababu Wakenya hupenda sana kucopy paste. Unapata mtu anakuja anataka kuchapa show same same venye Zedi uchapa. Unaona? Mambo ya wanaume, mambo ya futa, hiyo ni ya Zedi. Unaona mtu anakuja anataka kuongea kama Smart Joker, of which hamwezi kuwa Smart Joker wawili. So akiambiwa anasema anabaguliwa. Lazima ukam na style yako, unaona, ndio hata watu wakujue. So Wakenya mtu akienda pale ambiwe tafuta kitu ingine, usikuje usikopi msanii yoyote.
Naam.
Mtu anasema amebaguliwa.
Back to hii maneno ya kuna mtu pia alisema akasema watu hawapati ile opportunity. Naona kama saizi tuko na county governments, kuna 47 counties, kuna ministry ya culture, kuna mambo ya sports and all that, yeah? Na kuna alafu government ya saizi imekuwa ikisisitiza sana mambo ya performing arts na mambo ya kupromote wale wasanii. Naona county governments pia wachukulie hii kitu kama kitu serious sana. Kwa vile kila mtu hawezi kuwa daktari na kila mtu hawezi kuwa engineer. Ni time to support. Tuweke pesa zetu pale, hata corporates waweke pesa. Ukiwatch movie kutoka Hollywood utaona wameweka maybe computer ya kampuni fulani pale. Hiyo ni product placement. Utapata ile kampuni imeweka hela fulani ndio hii filamu iweze kuinuka iwe mali iko.
Ndio.
So tuna need ile support. Tuna need support kutoka kwa kila mtu ndio tujenge hawa watu. Tukiendelea kuona soaps kutoka Philippines for example, tunalipa wale wa Filipino, nao ndio wana benefit kutoka pesa zetu, sisi tunanunua vipindi vyao. Kwa nini tusisupport wa Kenya? Ile pesa tuilipe pale, hapa hapa, artists wapate pesa, familia zao zipate pesa, kila mtu awe na pesa hapa hapa Kenya. Sisi wenyewe tunaweza jijenga.
Zedi amezungumza kuhusu kwamba inatakiwa mshirikiane ikiwezekana, watu wafadhili mambo ya usanii na kadhalika. Nyinyi mmewahi fikiria, nyinyi wachekeshaji, wacha si waigizaji au wana vikundi vyao, wachekeshaji, kwamba muunde tu kikosi chenyu alafu mkuwe mnaenda mahali kuchekesha na kadhalika, lakini iwe kiwe ni kitu kizito, Yaani mmeamua, mna sera, mna sheria, ukitaka kuingia hapa lazima uwe umechekesha watu fulani kwa mfano na kadhalika. Mna kitu kama hicho ama mnakutania tu hapo katika kumbi kama hizo pengine za Churchill na sehemu mbalimbali?
Hamna.
Lakini ufikiri kama ni muhimu mkuwa na kikundi chenu?
Ni muhimu, lakini sasa kuunganisha watu ndio ngumu. Hakuna watu wazito kama wasanii. Msanii wote either ni wa mziki ama ni wa nini, vichwa ngumu Anaona ni kama unataka kumkulia ni kama umepata ufadhili unataka kumtumia, so inakuwa ni hard sana.
Sana.
Manake amezungumzia swala la serikali za kaunti kuwajibika. Lakini kabla ya hayo acha tusikize Veronica. Hello Veronica. Hello.
Halo.
Habari yako Veronica?
Nzuri sana.
Endelea na hoja yako.
Na hapa kuna mama fulani nataka kuuliza swali hapa.
Ndio.
Nimeingia kama bado naongea nimefungua TV yangu. Halo.
Halo, endelea. Manake unakatika katika.
Nzuri.
Endelea Veronica.
Nataka kuuliza mama swali.
Ndio.
Amesema mambo ya kuhusu vipaji, talent.
Naam, itabidi tuendelee.
Mimi niko na talent.
Samahani, naona hatupatani kwa sababu ya mawimbi.
Hata studio.
Endelea ulivyokuwa unasema kwamba huyu amesema serikali za kaunti inatakiwa ziwajibike. Na inaonekana kwamba nyinyi mkitumia fursa kama hiyo mnaweza kufaidika vile vile. Hamjafikiria nyinyi kuenda kwa kaunti ya Nairobi kwa mfano, wasanii wachekeshaji, nasema si wasanii tu, nyinyi mseme sisi ni watu wa kuchekesha watu, nataka kuchekesha governor na kadhalika, inakuwaje?
Hatujawahi fikiria, labda kuna wengine wamefikiria, tuko wengi. Wasanii ni wengi sana.
Ndio.
Wasanii wako wengi, so ungeniuliza mimi inshallah.
So mtafikiria kuhusiana na swala hilo ama paka nani
Nani Atieno Otieno, wacha tusemee.
awasemee? Sawa. Tusikize mbunge kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa viti maalum anaitwa Agnes Marwa akizungumzia swala zima la wasanii nchini Tanzania, alafu tuwe katika hali ya kumalizia malizia tuone inakuwaje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Miss Tanzania ni kati ya sanaa inayoitangaza nchi yetu. Ni kweli kwamba kulikuwa kuna madoa ambayo wanapaswa kurekebisha, wanatakiwa warekebishe, lakini Mheshimiwa Waziri, unatakiwa ukae nao wewe na wizara yako kuweka sawa ili sanaa hii isipotee, ili waendelee kuonyesha mashindano ya Miss Tanzania kwa sababu ni kati ya mashindano yanayoitangaza nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi za wasanii ni kazi ambazo zinapaswa kutetewa sana na sisi waheshimiwa wabunge na nchi kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi za wenzetu sanaa ndiyo inayoleta uchumi wa nchi. Kwa mfano Nigeria na nchi zingine. Sanaa ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie wasanii kwa macho mawili au kwa macho ya mbele zaidi, ili tuwape moyo wasanii wetu, tuangalie kazi zao, tuangalie jinsi ya kutengeneza utaratibu ili jasho lao na kazi zao vionekane. Sio wanafanya kazi alafu watu wanatoka tu huko pembeni wanakuja wanapata pesa kutokana na jasho la wasanii. Namwomba sana Mheshimiwa Rais awaangalie wasanii hawa kwa macho ya huruma. Ni kweli kwamba wasanii wa Tanzania wako chini sana, wanadharaulika sana, ni kwa sababu hawana mtetezi.
Naam, katika kumalizia unasemaje?
Kweli rais hata wetu wa Kenya anafaa kuangalia wasanii na macho ya huruma. Kweli hawana watetezi. Mtetezi wetu ni Yesu tu, eh? Anyway, mimi ningependa kusema kwamba unaangalia kama Nigeria.
Ndio.
Kama Nigerians hawangeanza kutazama filamu zao wenyewe na kuappreciate filamu zao, hawangekuwa mahali wako.
Naam.
Hiyo ndio kitu ambayo tunafaa kufanya sisi wa Kenya.
Ndio.
To appreciate local productions, to support kabisa. Halafu usisahau, mwalimu wangu mmoja alikuwa anaongelea kuhusu Nowhere in Africa, filamu ambazo zilifanywa kitambo.
Naam.
Lakini watalii walikuja wengi sana kwa kuja kuona Kenya kwa vile waliona wildlife kwenye film. Film ndio unaweza tumia ku market Kenya. Ukiangalia tunajua maneno ya Amerika sana. Tunajua kwa nini hatujawahi kwenda wengine wetu, lakini tunajua Amerika kwa vile tumeona kwenye film.
Naam.
Hivyo ndivyo tutaweza kujenga tourism industry kwa hii Kenya pia.
Naam.
Tuweke Kenya kwenye film na tuweze kusupport film. NTV.
Nashukuru sana.
Asante.
Malizia kwa sekunde 30, wewe ni mchekeshaji, hata sekunde 2 zinatosha.
Nikimalizia kwa wazazi, please wasupport watoto wao. Either mtoto na talent ya kukula, msupport. Finye ugali kilo 2.
Naam. Asante. Naam. Asante sana, imekuwa ni Mandhari ya Wiki na tumekuwa na mchekeshaji Zedi ambaye anajulikana kuchekesha watu, hali kadhalika Atieno Otieno ambaye ni mhakiki wa masuala ya filamu. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama KTN News.